Hapa ni nchini India, airport ya Ahmedabad. Ndugu Rema, zile unazoziona kule zote ni bodaboda zimepaki kwa maelfu, na wale vijana kule unawaona hawa wanaendesha hizi bodaboda, wamepaki huku na paki huku, unaenda kutafuta abiria. Na hawa wa India zaidi ya miaka 30 wanatumia bodaboda na wanatengeneza wenyewe. Mjini kwao huku ni mabodaboda tu. Na wengine hawavai kofia ngumu wala hawavai makoti, wanatumia pikipiki hizi za bodaboda. Kwa hiyo nachosema ni kwamba bodaboda ni ajira, kwa tafsiri ya ajira kuwa ni kazi halali inayompatia mtu kipato. Challenge ya kusema kwamba watu wanakufa na upepo, ajali, lazima iboreshwe. Watu wavae makoti, tengeneze kofia ngumu, watafutie njia za kupita, waheshimu sheria za barabarani. Yaani kwa sababu ajira inampatia mtu kipato, hatuwezi kuacha kujenga. Wewe unajenga, una baa pale Arusha, huwezi kufunga baa yako kwa sababu watu wakilewa wanafanya vurugu. Ndio maana umeajiri mabouncer. Kwa kila ajira na challenge zake, lazima tusolve hizo challenge, ajira iendelee kuwepo. Hii ni India, pikipiki wanatengeneza wenyewe na vigari vyao hivi vya Suzuki wanavitengeneza wenyewe, Mahindra wanatengeneza wenyewe, pikipiki wanatengeneza wenyewe. Mji wao hapa ni vurugu kabisa, na huu ni mji mdogo kabisa, achana na New Delhi, achana na Mumbai. Hapa ni Ahmedabad na bodaboda ni nyingi sana hapa leo tarehe 8 mwezi wa 3 2023. Mjini huko ni balaa kabisa, na hapa ni airport. Tazama watu wanasubiri, wamepaki bodaboda zao kwenda kutafuta wateja kule. Tazama kule, unaona wale wako hapa wengi, wamevaa mashati meupe, ni madereva wale. Kwa hiyo bodaboda iheshimike kwa sababu ni ajira kwa vijana wetu.